Ni kwenye shule ya upili ya Kapindasum Junior, kaunti ya Baringo. Majira ni ya saa 7 za mchana saa za Afrika Mashariki. Hadi sasa watoto wa shule hii wamo kwenye sehemu zao za malazi, ambapo baadhi yao wamelala kifundifundi kwenye magodoro na wengine sakafuni. Wamejawa na hofu na hamaki kutokana na ule mlio wa risasi wanaosikia kutoka nje. Ni mashambulizi makali yanayoendelea tangu saa 3 za asubuhi hadi sasa baina ya kikosi cha usalama cha GSU na wanamgambo wa Bandits. Kikosi hiki cha usalama kinaonekana kujikakamua kuhakikisha kana kwamba maadui wao hawataweza kuwapiku na kuingia katika shule hii ya upili ya Kapindasum Junior.
Chini kabisa. Kama longo, kama nani?
Eneo hili la Marigat liko na misitu mingi na mikubwa ambayo inafanya kikosi cha usalama kutowaona maadui wao, hali ambayo inafanya wana bandits kushambulia bila ya kuonekana. Kilomita 1 kutoka kwenye shule hiyo ya Kapindasum Junior ndipo vita na mashambulizi ya makundi haya mawili inaendelea.
Sisi tukakuja tukapitia hapo kwa soko ya zamani, tukateremka chini, hatukupitia barabara. Penye tumefika Laka hivi, kumbe sijui kumbe walikuwa wametuona tukipita mahali hakuna msitu mingi, wakataka kutu overtake, lakini sisi tulikuwa tumepita, wakascore sisi marisasi karibu sita hivi tukiwa msituni.
Wakazi wa eneo hili la Marigat, kaunti ya Baringo, wamama kwa watoto, wazee kwa vijana na jamii kwa jumla wanaishi kwa wasiwasi mkubwa, huku wakihofia kupoteza maisha yao kutokana na ukosefu wa amani unaoendelezwa na mashambulizi ya wanabandits.
Sisi tukaendelea kukuja tu kupitia msitu msitu mpaka tukafika. Ndio sasa tukakuja kungojea mpaka kuletwa na hiyo nini kifaru hao wenye watatu. Naambia Kindiki aondoe kabisa hii watu, waondoe kabisa, waende kwao. Sisi hatujachukua kitu ya mtu, na sisi hatujaenda kusumbua hawa. Ni hao wenyewe wanakuja kutoa sisi, kuchukua mali yetu, wanataka ardhi yetu tena, wanasumbua watoto. Sasa hata sasa watoto wanalala, I think wako chini mpaka sasa, watu hawajaamka hata kula lunch ama nini. So naambia Kindiki aondoe watu kabisa. Operation walisema siku ile kidogo, lakini nikasimamisha, sijui nini, ndio sasa mmerudi. Sasa kenye mimi naambia kabisa Kindiki asifanye operation na mdomo, wafanye kwa actual ground, wafanye kabisa kimatendo, si ati kwa kimaneno.
Mmoja kati ya maafisa usalama pamoja na baadhi ya wakazi wa eneo
Hii watu wameshinda.
Kwa sababu alimaliza tu chai akaenda moja kule, ndio sasa aendelee.
hili wakizungumza na runinga Waitress Media wanaelezea vile hali si hali.
Lakini sasa tunaangalia saa hii
Wanasema kana kwamba maadui wao ambao ni wana bandits wamewasumbua sana kwa muda mrefu, ambapo inawalazimu kuishi kwa hofu sana.
tunasikia risasi kwa milima zingine wanakimbia kuchokoza
Kulingana na maelezo yao ni kwamba si mara ya kwanza vita hizi kuzuka.
hapa 1 kilomita
Wana bandits wameweza kunyakua mali kama vile mifugo na hata chakula kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Marigat, kaunti ya Baringo.
wakati askari wakapigana mpaka saa 3:30 mpaka saa
Sasa wamerudi tena kwa fujo sana wakidai kunyakua ardhi ya wakazi hawa.
hii sisi hatujatoka nje, hata tulilala mchana wote mpaka hata watoto wanakosa kulala mpaka saa 10 watoto wanapata nafasi kidogo, wale askari wamekuja wamesimika huko kutoka jela ya Kapindasum, wakakuja wote, wakakuja tu kwa moto ili wapate kukula.
Serikali ya Kenya kupitia kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki ilianzisha operesheni Maliza Bandits ambapo ilibahatika kukomesha vita hizo kwa muda. Sasa wanamgambo hawa wamerudi tena kwa fujo. Ni wito na kilio cha Wakenya hawa wa eneo la Marigat, kaunti hii ya Baringo, kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki kuingilia kati katika vita hizi na kuondoa kikosi hiki cha wanamgambo wa bandits katika eneo hilo.
So saa hii hapa saa hii tuko na wasiwasi sana usalama, sababu tunaona hapa wataenda kwa msituni hapo karibu, tunaenda saa yote tunasikia risasi teu kwa karibu fence ya shule na hatuoni kwa sababu ni msituni.
Sasa hivi ni saa 7 za mchana na watu wote wa eneo hili wamejifungia katika nyumba zao wakiwa wamelala.
Sisi ameshangaa kwa sababu Kindiki amesema hii watu aende kabisa, aende kwao, kila mtu enda kwao.
Hali hii imeletwa na hofu kutokana na mashambulio yanayoendelea.
Ameshinda sisi sasa, amekuja kwetu na nataka kuua sisi bure, na sisi bado peleka hata vitu yao ni bure tu.
Ama hapa ndio.
Na kurusha hiyo nini.
Hadi sasa watoto hawajaweza kula chochote kwa kuwa kila mja anahofia kutoka nje na kupoteza maisha yake.
Were narusha namna hiyo, sisi amelala tu. Na hii kina mama amelala tu, sisi na hakuna sasa kufikiria.
Ni wakati mgumu na wa kuhofishwa kwa Wakenya hawa wa Baringo.
Yameisha.
Basi ni wito unaotolewa kwa serikali ya Kenya, haswa kwa waziri wa usalama Kithure Kindiki, kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kukomesha vita hizo pamoja na kumaliza kikosi hicho cha waasi cha wanamgambo wa Bandits.
Were sisi nakaa kabisa mpaka bado na nyamaza. Si nasema wacha sisi tutoke. Si kina mama nasema hapana, anatoka. Kwa sababu kifaru hii sisi nasikia kifaru na nguruma.
Nikiripotia WhiteRase Media, jina langu ni Alex Wahita.
Si nasema kama si natoka, nasema hii ni wakora. Narusha sisi. Sisi nakaa nalala. Kulala ya na tena kifaru. Ai, si nasema hii imemaliza sisi. Si nasema bado maliza sisi saa ile. Ah, si hapana maliza sisi, wacha sisi tukue tu ya Mungu. Saa sasa ya ngapi? Ya 5. Wele kifaru unazungusha kidogo kidogo, kifaru nakuja. Kukuja, si nasema kifaru imeingia ndani. Nasema nataka kumaliza sisi au ni? Yameona kwa hiyo kitu yao kusema wakora iko hapo ndani. Kifaru nakuja sunguka. Nakuja sunguka na kurusha hiyo mavitu yake. Ah, sisi sasa mwili hapana jali. Yameingia kabisa mpaka hata damu yamesimama. Hakuna kutingiza. Kifaru naenda kama karibu gate, karibu mtoni. Nasimama. Mimi namwambia kina mama sisi tutoke. Sinasema hapana toka. Nani najua. Na risasi nalia. Were sisi natoka.
Sisi tukakuja tukapitia hapo kwa soko ya zamani, tukateremka chini, hatukupitia barabara. Penye tumefika Laka hivi, kumbe sijui kumbe walikuwa wametuona tukipita mahali hakuna msitu mingi, wakataka kutu overtake, lakini sisi tulikuwa tumepita. Wakascot sisi na risasi karibu 6 hivi tukiwa msituni. Sisi tukaendelea kukuja tu kupitia msituni msituni mpaka tukafika. Ndio sasa tukakuja kungojea mpaka wakaletwa na hiyo nini ya kifaru hao wenye watatu. Naambia Kindiki aondoe kabisa hii watu, waondoe kabisa, waende kwao. Sisi hatujachukua kitu ya mtu, na sisi hatujaenda kusumbua hawa. Ni hao wenyewe wanakuja kutua sisi, kuchukua mali yetu, wanataka ardhi yetu tena, wanasumbua watoto. Sasa hata sasa watoto wanalala, I think wako chini mpaka sasa, watu hawajaamka hata kula lunch ama nini. So naambia Kindiki aondoe watu kabisa. Operation walisema siku ile kidogo, lakini nikasimamisha, sijui nini, ndio sasa mmerudi. Sasa kenye mimi naambia kabisa Kindiki asifanye operation na mdomo, wafanye kwa actual ground, wafanye kabisa kimatendo, si ati kwa kimaneno. Hii watu wamezidi.
Ndio huyo. Enda tu shuka chini kabisa. Kaba Long'or, kaba nani?
Haya, tangu yaito Kapketes kiyapo sukul mi hapo. Kiite kong'ete for the last one week.